Unajua mimi huwa naongea vitu watu wanichukua kama chizi yani, lakini mi naonaga mbali. Niliwaambia hii game inawezekana ikawa ngumu sana au inawezekana ikawa rahisi sana. Watu wakaona itakuwaje rahisi? Nikafafanua kama Simba atacheza kwa kudefense kama kule Tanga, nilisema Simba anaweza akafungwa magoli matatu akapunguza idadi ya magoli, lakini kama Simba akibato na Yanga hii, nikatoa mfano Simba wachezaji wazee, nikasema inawezekana kikatokea kipigo ambacho kitakuwa ni fezea, watu wa huyu anaongea nini chizi. Lakini leo tulichokiona ndo yale maneno niliongea awali. Wewe interview unayo, yale maneno unayo, waambie watu, wapostie watu.
Ilikuwa inaashiria nini? Yaani kikosi cha Simba ulikuwa unakitathmini kwa mazingira gani?
Mimi nilikwambia kwamba mimi game nilivyokuwa naiona niliiona vizuri. Nilikwambia mashabiki wa Yanga twendeni na matokeo mfukoni, kwa sababu nilikuwa najua tunakwenda kucheza na timu ya kawaida, lakini timu hii italeta ubishi. Yanga sio timu ya kawaida, na hiki kipigo ni nusu ya kipigo atakachochukua Al Ahly. Hiki kipigo ni nusu ya kipigo atakachokichukua Al Ahly. Al Ahly akikanyaga mji huu ni kwamba akija kucheza kama ndugu yake huyu anakufa tano na yeye. Kwa hiyo nawapa pole watani, wameweza kupoteza mchezo, wamebaki wameshuka kwenye msimamo. Yanga tunakuwa juu kwa pointi, lakini pia kwa magoli mengi, kwa magoli tofauti ya magoli 9.
Wakati mnafunga KMC, mnafunga JKT Tanzania, wakasema timu mbovu.
Timu mbovu, timu mbovu.
Vipi sasa?
Ndo maana
Kipindi wanasema nyie mnashinda kwenye vitimu vibovu vibovu. Vipi leo?
mimi nadhani wameshaona kwamba Yanga ni timu ya namna gani. Simba wameshajua Yanga ni timu ya namna gani. Nafikiri hata Al Ahly ataangalia kipigo kilichotokea leo, naye atakuja tofauti na alivyokuja Simba. Mimi nishamaliza maneno ndugu yangu, nilisema Simba kama atakuja kushindana na Yanga atafungwa, kitakuwa ni kipigo ambacho hajawahi kupigwa na Yanga. Nilisema
Mlianza mapema sana Kennedy Musonda, baadaye wakaja wakasawazisha, mechi kaja ikaonekana kama ngumu upande
Simba wana timu nzuri. Unajua Simba wana timu nzuri sana, lakini shida wanabishana na Yanga.
nzuri, ndio ifungwe 5
Simba wanataka kuonekana bora mbele ya Yanga. Hii Yanga sio timu ya kawaida. Ogopa timu ambayo viungo wanafunga.
sana.
Ogopa sana timu ambayo viungo wanafunga. Ndio hii Yanga. Yanga wanafunga viungo. Na leo ilikuwa hat-trick ya Kibadeni inalipa. Lakini ni huruma tu. Hatujampa mpira wa penati Nzengeli. Tumempa apige Pacome. Hiyo ndio salama yao. Kwa hiyo Yanga sio timu ya mchezo. Yanga ni timu hatari. Simba wana timu nzuri, lakini hawana timu yenye quality kama Yanga. Kila siku tunasema yes.
Mr. Objective. Kuna kipindi walikuwa wanasema hatuna shida sisi na pira biriani, sisi letu pira kokoto.
Of course. Unajua kuna vitu viwili nilivyoongea. Nilisema kama umesikia, mimi nilisema kwamba rekodi ziliwekwa ili zivunjwe. Nikatoa mfano Manchester City hajawahi kuchukua UEFA, lakini msimu amechukua. Mourinho hakuwahi kupoteza fainali, lakini msimu uliopita alipoteza fainali. Na nikasema Al Ahly hajawahi kutolewa kwao kwenye michuano ya Afrika CAF, lakini mwaka huu katolewa na Mamelodi. Yeye huyu Robertinho ni nani asifungwe? Walikuwa na unbeaten 30. Yanga tumembikili Simba kwa Mkapa na mvua nyingi.
Wanajidai na mvua zao. Kwa mnawaangalia kwa jicho gani?
Yes. Pia nilisema Yanga tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza baharini. Yanga tumesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza vizuri kwenye mvua. Nilisema pia Yanga tumesajili wachezaji wanaweza kucheza kwenye baridi kali. Hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaisema. Kwa hiyo umeweza kuona tarehe 5 goli 5 tunampelekea mama nani?
Mama Samia.
Mama Samia Suluhu Hassan. Pokea, pokea hiki kidogo tulichona.
Mama Samia.